Yeah, it's Creative Television. Tumekuja hapa Kariobangi tena, kuna maboi fulani hapa hivi anapiga shughuli nzuri. Kumbuka before tuanze, una subscribe, una share, then una comment hapo chini. So tumekuja hapa hivi kuona artist fulani hapa hivi anapiga shughuli mzuri. Na hapa hivi ni Kariobangi. Nimeambiwa hapa ni Kariobangi Darfur. Yeah, tunazidi kuna cha talent za maboi hapa mtaani, tunaangalia ni nini wanafanya. So hebu acha tusikize vitu wanasema. Alianza art siku gani? So ni aje bro?
Poa sana.
Tulikuwa na wewe juzi ukaniambia unapiga art na nimeamua kutafuta. Unafeel aje?
Na feel fiti sana kuna tafutwa na Creative Television. Kwanza nikiona naonekana kwa Mbulu ndo nafurahia kabisa sana.
Na nikuulize kwa hebu anza na kuintroduce, ujiintroduce then kuanzia hapo tutaendelea.
Saa kwa majina ile yenye kwa ID naitwa Jared Waka. Jamii kama Jared Waka, mi ni msanii, nafanya shughuli ya art.
Oh, unapiga art. So ambapo ni wewe ndio umepiga hii art tuko nayo hapa nyuma.
Hii art yenye iko hapa nyuma niseme ni sample. Creative Television wamenipata kama ndo naendelea, wakaona wajue mengi kunihusu. So mi naye nikaamua tu kuambia yote.
So tunashukuru sana. So hii art ulianza mwaka gani?
Art ukweli naye nilianza nikiwa mtoto. Hii ni shughuli yenye huwa najituma ili nijue mengi inabidi nifanye mengi. Yeah.
Na nikuulize ni nini ilikuinspire ukaamua? Watu wanafanya vitu mingi, ni nini wewe uliona tu kwa art ukaamua ni art tu?
Naona art kwa art kimimi mimi naijua art is a poem without words. Kumaanisha ni kitu yenye unaiexpress. So mimi nilikuja kukaa chini nikaona kwa hii world naweza express vitu mingi sana but through art. Si lazima niiseme.
So unamaanisha hii art ni kama message pande ingine.
Yeah, hii art hapa penye iko naona ina inspire wasee wengi. Kuna ule mwenye anatamani kuwa artist, ata learn through mi nikichora. Kuna ule mwenye atapenda kuwa chenye imechorwa hapo, unaona?
Yeah.
Yeah.
So mi nafurahia sana kazi yako, by the way, si mbaya. Kazi yako naona iko fiti. Kuna hii before uanze hii art maybe kuna siku ushaenda shule ndio ujue hii kitu ama ilikam tu kama talent?
Ukweli mi kutoka utotoni vile nilikuambia tu mi nimependa kuchora. But naye kama unapenda kuchora lazima pia uchore ndio ujue kuchora, si unaona? Hauwezi jua kitu unapenda. Unaweza penda tu kitu as in unaipenda but hauifanyi, si unaona? So mi niliipenda na sasa ninaifanya ili ionekane ninaipenda, si unaona?
So ambapo ni kitu ulianza, yani inaenda ikigrow, yani unamaanisha hivyo.
Yeah, art ni kitu inaenda ikigrow. The more unachora vitu mpya, the more una learn skills mpya from wengine, na the more utajifunza vitu mingi tena sana ukipractice. Hii si tu kitu yenye unakujanga unaanza kufanya. Ni kitu lazima ujipange, unapiga tizi kama tu hizi zoezi zingine, unaona?
Na nikuulize, kuna siku ushaijaribu kupiga art fulani maybe unaona ni kaa ingiani inakushinda,
Pande ya art, naye art acha nikuambie ukweli. Art unaweza kuwa unakopi kitu, but ukweli haitatoka exact. Chenye wewe utatoa, utatoa copyright yake.
ambapo unamaanisha huwezi toa exactly vile ina ile picha ingine inakaa?
Yeah, obvious ni maumbile ya Mungu. Hawezi toa kitu exactly kama ile, lakini utatoa kitu kama ile.
Na nikuulize, unajua we kama we ni tuseme upcoming artist, ndio? Kuna challenges maybe unapitia hapa mtaani, maybe vitu kama ma challenge tu mingi zenye unapitia ni kama gani?
Seme naye mimi kama msanii, haswa msanii mdogo, mi ni kama mkulima mdogo. Challenges ni mingi sana kushinda hata chenye nafanya. Ukweli naye ukiangalia challenges hadi utaachana nayo kazi.
Chale, hebu tueleze, maybe kuna ma artist pale hivyo nje maybe wanataka kujua ni challenges gani wanapitia, maybe through wewe maybe unaweza msaidia, unaweza minspire maybe, alafu ajue tu vile atajicorrect.
Unaona kwa hii kazi yetu, challenge ya kwanza ni material.
Oh, kupata material.
So far material tunatumia naye ni expensive sana. Ukicompare rangi Na unga, hata rangi ishashinda unga. Unaona?
Hebu tueleze.
Na saa unapata rangi ndio upate mkebe moja kama hii inakucost. No pesa upatiwi na mtu.
Oi, sasa ndogo kama hiyo na maeneo ngapi?
Unaona? Kaa hii naipata na tuseme 200 ile cheapest. Kwa ile quality inataka, ina depend gani nataka.
Na nikuulize, size kama hii sasa unaweza fanya nao kazi size gani? Maybe unaweza chukua nao duration gani?
Mi nikipatiwa rangi kaa hizi, tuseme tu mkebe tatu, hapo niko sure nitatoa kitu yenye mtu atapenda. Hata yenye nitatoa mtu ataifurahia na mimi mwenyewe nitafurahia.
Nataka kujua hii size vile ukinunua umesema ni soo mbili. Hii size hii unaweza maliza nao job kama hii, unaweza chora nayo hii stuff yote ama itaisha before hujamaliza?
Hii stuff yote naye kuichora unaona na engage colors mingi sana. So nitahitaji mkebe kama tatu hivi, na nikishamaliza kuchora picha nitakuwa nimepunguza rangi mingi sana na itabidi nitafute ingine. Yeah.
So hebu tueleze, hebu ongea na pale hivyo wasee, maybe kuna msee ana kazi ya kuchora, maybe kuna msee ana chuo anataka kusponsor, maybe kuna msee anataka kuimprove akupeleke shule, maybe vitu kaa hizo. Hebu tuambie social media yako unapatikana wapi? Unapatikana aje? Namba zako za simu ni kaa gani? Kuna msamaria mwema maybe anaona hii video na anataka kusponsor.
Mi kama msanii, che ningependa kuomba kwa any person watching ama yule mwenye ako willing kunisaidia. Hii job natumia material yenye iko costing sana na ningehitaji more material ili nifanye kazi mingi zaidi, ili hata hapa mbeleni nikiwa na kazi nitafanya bila kutafuta material ingine cause nitakuwa provided na material. If you want to search me, unaweza nikuta at Short Viral. Short Viral.
Short Viral.
Usanii anywhere, Instagram, Facebook, utanikuta at Short Viral. Hiyo ndo jina ya usanii, na ningependa sana kukutana na wasanii wengine wengi ili tusaidiane na tusongeshe hii kitu inaitwa art mbele. Yeah.
Na tunataka namba, hebu tuambie namba ya simu ni gani ndio mtu anakupate urahisi maybe.
Ukitaka kunipata kwa simu utanipata kwa 07 58 45 03 79. Na kuanga ready available. Ukitaka kunitia kazi, mi nitafika penye huko, just contact. Yeah.
So na nikuulize, ni art gani ushaipiga tu kwa art zote zenye ushaipiga, nimeona umepiga hii side tukiwa na wewe, ni art gani ushaipiga tu ile kali yenye ilikubamba tu yenye hata utaisahau?
Ukweli mpaka sahii siwezi kuambia kuna art gani yenye nishaichora ikakuwa best, cause mpaka sahii ndio nina aim nifike haya, na kwa ile yenye nitataka nione mbeleni nitataka ikue kali zaidi kushinda hizi nimechora. Sasa siwezi kuambia kuna ile kali yenye nishaichora bado, hakuna.
So mi nafurahia sana na kazi yako, kazi yako si mbaya though umesema shule hujaenda, si ndio?
Sijajifunza bado zaidi ya hii. Mi ni ile yenye najua ndo niko nayo kwa kichwa na kwa mkono.
Unaweza tamani maybe kuenda shule uongeze skills ama uko tu sawa vile unajiona?
Hapa penye niko naweza sema niko na ile yenye najua, lakini ningependa hapa mbeleni nipate, hata kama ni pahali ningeenda nijifunze ile yenye sijui, ama nijifunze ile yenye mtu mwingine anajua. Ningependa sana kwa maana mi najua tu hii yenye niko nayo, sijui ingine apart from hii yenye niko nayo.
So as you watching our video, tuko na msanii hapa anajiita Short Viral, anapiga art yake safi by the way. Tunaomba kama kunaweza kuwa na msamaria mwema na uchi video boy ako fiti by the way, anataka tu daro, maybe kuna mtu anataka kumsponsor, come through, namba yake ameacha hapo hivyo, ndaandikia hapo chini. So bro, hebu tueleze nini challenge unaweza ambia, yani aje ma upcoming watu kama wenzako maybe wenye wako kwa hii game, advice gani unaweza wapatia?
Kwa ule msee yote mwenye kwa hii game ya art, ningependa kuambia kama hauna rangi, hii art unaweza tumia kitu yoyote, si rangi peke yake. Uko na pencil, uko na kitabu, bado kuna kuanga hata bado na molding pia, hiyo ni usanii. Unaweza toa tu kitu bora ionekane ni image na ni piece ya art. You don't know nani ana watch. Labda hiyo ujinga unafanya, kuna mtu mwenye Anaipenda na anaweza taka kuinunua. So continue with what you are doing. Kama ni usanii unafanya, fanya at your level best, but we jua tu chenye unataka kuachieve ni the picture of your life. Unataka nini hapa mbeleni? Kama unataka kuwa artist, sikudanganyi, utakuwa artist cause hadi mimi ninatamani kuwa artist, ndo mimi ni artist.
So tunashukuru sana by the way, na before tuanze, unajua sikuwa nimekuuliza wewe unapiga art gani? Juu nasikia kuna art tofauti. Hii yako ni paint ama ni art gani?
Hii art yangu mi nafanya painting, but naifanya kwa wall.
Wall painting.
Nafanya wall painting cause material, nikiangalia material nakubalika tu kufanya wall painting juu hapo ndo napata the cheapest materials possible.
So wewe unafanya kitu kulingana na mali unaweza fika.
Yeah. Mi nafanya tu kwa uwezo wangu.
So na hapa hivi hii umechora huu mjamaa hapa hivi, hapo umetumia rangi ngapi?
Ukiangalia naweza sema nimetumia rangi tatu so far.
Rangi tatu.
Nimetumia black, red, seme na brown.
Brown na naona white mahali pia by the way. So tunashukuru sana kuwatch video yetu hapa hivi. Kama kuna mtu anaona manzee na mtu kuna mtu ana shule maybe anafundisha maboy arts, kuna ule mwenye ana sponsor, support kijana wetu hapa hivi anajiita Short Viral. Ukienda pale Facebook utampata nayo jina, namba ameacha hapo hivyo. Umesema IG pia ni Short Viral.
Hii pia ni short viral.
So tunashukuru sana, tutakuacha tutakurelease uende.
Yeah.
So tunashukuru sana.